Karibu sana katika chaneli yetu. Leo tutakwenda kuangalia orodha ya marais waliotawala kwa muda mrefu zaidi. Pia tutaangalia ni namna gani walivyoingia katika uongozi na athari walizoziacha katika uongozi wao. Namba moja. Namba moja inashikiliwa na Fidel Castro ambaye alikuwa ni rais wa Cuba. Fidel Castro alikuwa ni kiongozi wa Cuba kwa muda wa miaka 49 kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 2008. Aliingia madarakani baada ya kuongoza mapinduzi dhidi ya dikteta Fulgencio Batista. Castro aliongoza serikali ya kikomunisti na alikabiliana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kiuchumi kutoka nchi ya Marekani. Licha ya kuwa na upinzani mkubwa kutoka ndani na nje ya nchi, Castro aliweza kuboresha sekta ya elimu na sekta ya afya nchini Cuba. Namba 2. Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi alikuwa ni kiongozi wa Libya kwa miaka 42 kuanzia mwaka 1969 hadi alipouawa mwaka 2011. Chini ya utawala wake, Libya ilipata maendeleo makubwa katika miundombinu na huduma za kijamii. Hata hivyo, utawala wake uliandamwa na ukandamizaji wa kisiasa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu, hali iliyopelekea mapinduzi ya mwaka 2011. Namba 3. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wa nchi ya Equatorial Guinea. Teodoro Obiang ameitawala nchi ya Equatorial Guinea kwa zaidi ya miaka 40 tangu kupatikana kwa uhuru wa nchi hiyo mwaka 1978. Utawala wake umeleta utajiri mkubwa kutoka katika sekta ya mafuta, lakini pia ameandamwa na tuhuma za ufisadi, ukiukwaji wa haki za kibinadamu na ukandamizaji wa upinzani. Mpaka tunavyoongea hii leo, rais huyu bado yuko madarakani. Namba 4. Robert Mugabe wa Zimbabwe. Robert Mugabe alikuwa ni rais wa Zimbabwe kwa muda wa miaka 37 kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 2017. Utawala wa Robert Mugabe uliingia dosari kwa sera mbovu za kiuchumi na kisiasa zilizochangia kudorora kwa uchumi na ukiukwaji wa haki za kibinadamu, na baadaye ikasababisha kuondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 2017. Namba 5. Omar al-Bashir wa Sudan. Omar al-Bashir alikuwa ni rais wa Sudan kwa muda wa miaka 30 kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 2019. Alipata madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi. Alikabiliwa na migogoro mingi ikiwa ni pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe na mgogoro wa Darfur. Utawala wake ulimalizika baada ya maandamano makubwa ya umma yaliyopelekea kung'olewa madarakani na jeshi lake. Al-Bashir alikumbwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbali kutoka kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Namba 6. Yoweri Museveni wa nchi ya Uganda. Yoweri Museveni ni rais wa Uganda tangu mwaka 1986 akiwa ametawala kwa zaidi ya miaka 38. Alipata madaraka baada ya vita vya msituni vilivyomwondoa Rais Milton Obote. Museveni alisifiwa kwa kuleta amani na utulivu baada ya miaka ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo, amekosolewa kwa kubadilisha katiba ili aweze kuendelea kutawala. Hata hivyo, amekuwa akikosolewa kwa tuhuma za ukandamizaji wa kisiasa. Namba 7. Ali Abdullah Saleh wa nchi ya Yemen. Ali Abdullah Saleh alitawala Yemen kwa muda wa miaka 33 kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2011. Alipata madaraka baada ya mapinduzi ya kijeshi na kuongoza Yemen Kaskazini kabla ya kuiunganisha nchi hiyo na nchi ya Yemen ya Kusini. Saleh alikabiliana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe na harakati za Al-Qaeda.
Aliondolewa madarakani baada ya maandamano makubwa wakati wa mapinduzi ya Kiarabu ya mwaka 2011. Saleh aliuawa mwaka 2017 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Namba 8. Jose Eduardo dos Santos wa nchi ya Angola. Jose Eduardo dos Santos alikuwa ni rais wa Angola kwa muda wa miaka 38 kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 2017. Alipata madaraka baada ya kifo cha rais wa kwanza wa Angola, Agostinho Neto. Dos Santos aliongoza nchi kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilimalizika mwaka 2002. Chini ya uongozi wake, Angola ilipata utajiri mkubwa kutoka katika sekta ya mafuta, lakini pia ilikumbwa na tuhuma za ufisadi na ukandamizaji wa wapinzani. Alistaafu mwaka 2017 na kufariki dunia mwaka 2022. Namba 9. Hun Sen wa nchi ya Cambodia. Hun Sen ni waziri mkuu wa nchi ya Cambodia tangu mwaka 1985 akiwa ametawala kwa zaidi ya miaka 39. Alipata madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi na amekuwa akiimarisha utawala wake kwa kushinda chaguzi nyingi, ingawa zimeshukiwa kuwa na udanganyifu. Hun Sen ameleta amani na utulivu baada ya kipindi kirefu cha machafuko, lakini bado yuko madarakani mpaka sasa. Namba 10. Paul Biya wa Cameroon. Paul Biya amekuwa ni rais wa Kameruni tangu mwaka 1982 akiwa ametawala kwa zaidi ya miaka 42. Alipata madaraka baada ya kustaafu kwa rais wa kwanza wa Kamerun, Ahmadou Ahidjo. Biya amekuwa akishinda chaguzi nyingi ingawa zimeshukiwa kuwa na udanganyifu. Chini ya uongozi wake, Kameruni imekuwa na utulivu wa kisiasa, lakini pia imekumbwa na tuhuma za ufisadi na ukandamizaji wa wapinzani. Rais huyu bado yuko madarakani hadi leo. Namba 11. Nursultan Nazarbayev wa nchi ya Kazakhstan. Nursultan alikuwa ni rais wa Kazakhstan kwa miaka 29 kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 2019. Utawala wake ulileta mabadiliko makubwa ya kiuchumi kutokana na utajiri wa mafuta na gesi, lakini pia alikabiliwa na tuhuma za udikteta na ukandamizaji wa haki za kibinadamu. Alijiuzuru mwaka 2019, lakini bado ana ushawishi mkubwa katika siasa za Kazakhstan. Namba 12. Gurbanguly Berdimuhamedow wa nchi ya Turkmenistan. Gurbanguly amekuwa ni rais wa Turkmenistan tangu mwaka 2006 akiwa ametawala kwa zaidi ya miaka 18. Aliingia madarakani baada ya kifo cha rais wa zamani Saparmurat Niyazov. Utawala wake umeendelea na sera za udhibiti mkali wa serikali. Asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha una subscribe channel hii kwa kubonyeza kitufe cha subscribe. Asante.